Lakini kumuingiza miongoni mwa alimuingiza Victor Akpan.
Victor Patrick Yapan
Nadhani mwalimu aliona nini haswa kwenye kumuingiza Victor Akpan wakati ushindi ulikuwa ni mwembamba kabisa wa goli 1-0?
aliingia kwanza Nasro Kapama over Pape Sakho ambaye aliumia. Imekuwa ni bahati mbaya sana kwa Simba, ni kama majeraha yanawaandama hivi. Peter Banda aliumia pia dhidi ya Singida Big Stars. Leo ameumia Pape Sakho akumaliza mechi, akaingia Nasro Kapama. Ilikuwa ni yani mabadiliko ya lazima, haikuwa ni technical change ama tactical change, ilikuwa ni lazima atoke Sakho. Lakini Victor Patrick Yapan nafikiri alikuwa anampa nafasi ya kucheza angalau aweze kucheza. Ni mechi ambayo ilikuwa imeshafika mwisho. Simba haoni tena kama wanaweza akafunga goli, na kama uligundua kabla ya goli Simba walikuwa very aggressive, walikuwa wana speed, tempo ni kubwa ya mchezo, wanagonga kulia kushoto, wanaingia, wanajaribu kuingia kwenye njia ya Ihefu, wanazuia. Baada ya kupata goli ni kama tempo ya mchezo ikashuka, na kwa namna ambavyo Ihefu walikuwa wanacheza nyuma ya mpira wengi, Simba walikuwa hawana tena uwezo wa kuweza kuingia na kupata goli la pili au la tatu, na wao walishajua kwamba hii mechi ni ngumu, so let us enjoy. Wakaipozesha timu na tempo ya mechi kashuka, wakaanza kucheza mpira wakiamini kwamba we can win, kwa sababu Ihefu wanashambulia wachache, wakija kwetu wako wawili watatu, na mara chache zilizofika hawakuwa na uwezo wote wa kuweza kuingia katika 18, na kama waliingia bado walizuiliwa. Kwa hiyo mabadiliko yale nafikiri kwa ni kumpa nafasi Victor Patrick Akpan na yeye acheze au nje uwanja bana. Kwani yeye akaa nje kwa nini?
Kipindi cha kwanza Mwamba Malila tunaonekana kama Ihefu alidominate mpira eneo la katikati.
Naam, naam.
Hapa nitamzungumzia Papi Kabamba Tshishimbi. Umemwonaje?
Papi Kabamba Tshishimbi, Estadio de Benjamin Mkapa anapajua, kashacheza akiwa na Yanga, akaondoka akaenda AS Vita Club ya Kinshasa DRC. Hakuwa na wakati mzuri sana, akarejea Tanzania akacheza Kitayosce ambayo inacheza Championship, amejiunga na Ihefu, bado ana struggle. Sio Shishimbi ule nipe mali nikupe naitaka tucheze, yule mtu duma ambaye ana command eneo la kati kwamba mimi ndo nayeamua timu nicheze kulia icheze kushoto. Alikuwa yuko na uamuzi mgumu sana wakati ule akicheza Yanga kwenye ubora mkubwa eneo la kati. Yaani wewe ukiangalia unaona tu rasta zinapepea tu, yaani unaona mchicha ule kichwani Kabamba anatembea eneo la kati. Of course leo timu yake ya kucheza vizuri kwa maana ya kupossess mpira, walikuwa wanacheza kwa kujilinda sana. So katika mazingira kama yale kuonekana kwa kiungo kama Kabamba Tshishimbi na namna ya uchezaji wake, kwa sababu yeye anapenda zaidi watu wacheze mpira na alikuwa anacheza namba 8, ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu Simba walikuwa wameuchukua mchezo kwa asilimia kubwa. So kuona kiwango chake ni kumuonea, lakini kwa overall performance.